Musa asingekuwa na imani ya kuweza kugawanya yale maji,
If Moses didn't have the faith to split that water,
Farao angeenda angewakamata.
Pharaoh could just go and catch them easily.
Farao angewateka tena na kuwarudisha utumwani.
Pharaoh could return them to the old country.
Ashukuriwe Mungu.
Just thank to the Lord God.
Musa alikuwa na imani,
Moses had the faith,
na ndio maana alipochapa yale maji yaligawanyika, na wana wa Israeli wanasema ukapita katikati ya yale maji.
and that's why when he split the water, the water just split into two halves. And the children of Israel came through.
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake
Jesus, when he told his disciples,
wako katikati ya vilindi vya maji, maandiko anasema wanafunzi, likatokea gharika.
they are on the water, the scripture says, There was a drought on the sea.
Yesu akatoka akaenda akasimama juu ya maji, akawa anatembea namna hii.
And Jesus came up and he walked on water.
Wanafunzi wako wakashangaa wakasema,
And the disciples were wondering
inawezekanaje akatembea kwenye maji?
how Jesus was walking on water.
Inawezekanaje akatembea kwenye maji?
How Jesus? He walked on water physically.
Mwanafunzi mmoja Yesu akamwambia, Baba, naomba nikufuate.
One disciple says, Jesus, can I come?
Yesu akamwambia njoo.
And Jesus said, come, my son.
Alipoanza kutembea,
When he began to walk on water,
aliweza kutembea kwenye maji na yeye,
he went to water, but
lakini hakuweza kufika kwa Yesu.
he didn't go to reach Jesus because
Ni kwa sababu gani? Imani yake ilikuwa ni ndogo.
his faith was too much small.
Kuna mambo makubwa ambayo yanatakiwa kutokea kwenye maisha yako, hayawezi kutokea hayo mambo kama ndani yako imekosekana nguvu ya kupokea.
There are things, big things that you have to receive cannot come to you if in you if there is no power of manifestation of God and receiving.
Udhihirisho wa nguvu za Mungu
The manifestation of God, it comes forth at when you see that person,
unakuja pale unapoona kwamba huyo mtu anayo imani ya kupokea.
you have the faith of receiving.
Unanisikiza sahihi?
Are you hearing me this place?
Lakini unatakiwa kujua ya kwamba hakuna kitakachobadilika kwenye maisha yako
But you need to understand that there is nothing that will be possible if something is missing.
kama imekosekana nguvu ya kupokea.
The faith of receiving is missing.
Mama, ili watoto wako waweze kuolewa, ni pale ambapo unatakiwa kukaa na kusema uzao wangu,
My daughter, at your daughters to be getting married, you need to stay and pray. My
uzao wangu umebarikiwa.
children